Nikazungumza kuhusu wale wasaliti 19 walioko haramu kule bungeni na namna spika anavyowalinda, si ndio? Lakini nataka kuambia spika wa bunge Tulia, ambaye anaitwa mbunge wa Mbeya mjini. Nasema anaitwa kwa sababu waliiba uchaguzi mwaka 2020, si ndio? Kwa hiyo anaitwa mbunge wa Mbeya mjini, mbunge haramu wa Mbeya mjini. Spika yule amekalia kiti cha bunge, badala ya kusimamia mambo ya haki anatetea na kupitisha udhalimu. Serikali ilisaini mkataba mbovu wa bandari. Kila mwananchi anasema mkataba wa bandari mbovu, mkataba huu uondolewe. Hata viongozi wa dini wakasema sauti ya watu, sauti ya Mungu, mkataba huu ufutwe. Spika akalalia kiti. Bunge ndio inatakiwa liwe chombo cha juu kwa mujibu wa katiba pamoja na ubovu wake. Ibara ya 63 cha kuishauri na kuisimamia serikali. Badala ya kuisimamia serikali kukataa mkataba haramu, spika kwa mstari wa mbele kupitisha, ndio inapitisha miswada mibovu ya sheria badala ya kutuletea katiba mpya, badala ya kuletea marekebisho ya katiba ya kuwezesha uchaguzi huru na haki, wanaleta miswada mibovu. Sisi tumemwambia rais na tunamwambia rais asisaini hiyo miswada mibovu, badala yake tufanye marekebisho ya katiba kuwezesha uchaguzi huru na haki. Lakini kwa habari ya huyu spika, tunapoitaka serikali ipeleke bungeni mpango maalumu na wa dharura wa kupunguza bei ya maisha kwa wananchi, gharama za maisha kwa wananchi, bei ya bidhaa muhimu zishuke, sukari ishuke bei, mchele ishuke bei, maharage ishuke bei, bidhaa muhimu zishuke bei, ugumu wa maisha upungue.
Amenyoka tu natulia. Amenyoka tu natulia. Ila nikiambia kwa nchi za wenzetu kusema umeme mwisho hivi, afu tena nasema mwisho mwezi wa 6. Nchi za wenzetu itakiwa ajiuzuru. Uongo? Yaani nchi za wenzetu wako sensitive sana kwenye mambo ya umeme. Yaani pale paitakiwa ajiuzuru.
Tunapotaka jambo hili, ni lazima nyinyi wananchi wa Mbeya ndio muwe mstari wa mbele kupaza sauti kwa Tulia, kumwambia hatutaki aliongoze bunge vibaya, kuhujumu matakwa na maoni ya wananchi.
Kwanza spika, waziri wote wapige chini.
Wangapi mna namba yake ya simu hapa Mbeya pamoja na kuwa ni mbunge wenu? Kama una namba ya Tulia nyosha mkono kama unayo. Hamna, si ndio? Hamna, si ndio? Mnataka niwape ili mumpelekee salamu kwamba tumekerwa na mkataba wa bandari, tumekerwa na miswada mibovu, tunataka hatua za kukabiliana na gharama za maisha. Wangapi mnataka namba yake? Mnaotaka namba yake vidole viwili juu. Wanahabari tupate picha hii, vidole viwili juu. Mnaotaka namba ya Tulia ili mumfikishie sauti ya watu. Sauti ya watu ni sauti ya Mungu. Asante. Sasa wananchi wenyewe wametaka namba.
Kwa nini asingetaja kule?
Mimi ninachofanya ni kuitangaza tu.
Atamtaja tena. Eh? Atataja.
Namba yake ya simu ni 0784 1 6 3 1 4 4. Narudia tena, namba ya Spika Tulia ambaye wanadai ndio mbunge wenu hapa wa Mbeya mjini ni 0784 1 6 3 1 4 4. Mfikishieni sauti ya watu, kwa sababu sauti ya watu ni sauti ya Mungu. Lakini pamoja na kuandamana, pamoja na kufikisha kilio kwa watawala, pamoja na kutaka mpango wa kukabiliana na gharama za maisha, pamoja na kutaka mchakato wa katiba mpya uendelee, pamoja na kutaka marekebisho ya kikatiba kuwezesha uchaguzi huru na haki, ni lazima wananchi wa Mbeya Na naomba kuanzia mtaa huu, kata hii, jimbo hili na mkoa huu, ni lazima tuanze kujiandaa kwa nguvu sana, kuanzia kwenye uchaguzi wa vijiji, vitongoji mwaka huu wa 2024, kwa nguvu ya umma tuifute CCM katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu.
Watu tayari hapo wameshamtumia message. Tulia atabadilisha namba tu.
Wangapi mko tayari kwa hilo? Mko tayari kwa hilo, si ndio? Vyombo vya habari mnaona sauti ya watu hii, vidole viwili juu. Mko tayari tuifute CCM? Mko tayari tuifute CCM? Mko tayari kuifuta CCM? Mko tayari kuifuta CCM? Asante sana, salamu hizi zifike kwa Samia, kwa CCM. Naomba sasa kwa heshima na taadhima tujiunge pamoja, tuendelee na maandamano haya ya haki mpaka tuungane na msafara wa mwenyekiti Freeman Mbowe, tuungane na msafara wa Lissu, tukutane pamoja Rwanda Zove, tukazungumze kuhusu mustakabali wa nchi yetu. Asanteni sana.
Asanteni sana wananchi kwa kutusikiliza. Tunaomba sasa tuungane pamoja kuelekea viwanja vya Lwanda Nzove, tukawasikilize viongozi wetu wa kitaifa, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti Mheshimiwa Lissu, mwenyekiti wetu taifa Freeman Mbowe, wajumbe wa kamati kuu pamoja na viongozi mbalimbali wa chama chetu. Asanteni sana na Mungu awabariki. Asanteni sana.
Dereva, tunakwenda mdogo mdogo, taratibu taratibu. Wananchi, naomba sasa tuongozane kwenda viwanja vya Rwanda Nzove, tukapeleke ujumbe rasmi kwamba tunataka bei ya sukari ifanye nini? Tunataka bei ya sukari ifanye nini? Tunataka bei ya sukari ifanye nini? Si ndio? Hawa serikali kama wameweza kushusha bei ya pombe, wanashindwaje kushusha bei ya sukari? Sio? Si ndio? Si ndio?